Taifa jirani la Uganda linajiandaa kwa uchaguzi mkuu kesho, lakini tunavyozungumza Emma,
Yes. Yes.
mtandao ushazimwa.
Unajua ni vigumu sana kuweza kutafuta Uganda by the way.
Ai,
Pale Tanzania tuliweza kupenya penya tukapata watu wawili watatu wakatuelezea. Uganda ndugu yangu.
yaani wamezima siku mbili kabla.
Sasa si tungoje uchaguzi alafu matokeo mnaweza kuzima tusijue. Siku mbili kabla ya uchaguzi mtandao ushazimwa.
Tume ya mawasiliano kule Uganda inaitwa Uganda Communication Commission, jana wametoa hili tangazo kwamba mtandao unazimwa kabisa, hakuna mambo ya internet kwenye simu, hakuna kununua simu mpya kwa ajili ya kuzisajili, hakuna kabisa.
Wanasemaje? Yes. Eh, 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 eh. Yes. Ati wasinunue simu hata.
Mtandao wa roaming, ule mtandao kutoka nje kuingia ndani, zimwa, kutoka ndani kwenda nje imezimwa.
Yes. Sasa siwatangaze tu rais na mambo endelee.
Kwani ni nini?
Hii shida yote ni ya nini?
Ona Emma, tunatoka katika mfumo wa zamani tunaingia kidijitali, si ndio?
Ndio.
Tuna embrace, tunakumbatia mtandao. Imagine chaguzi zilizopita, kwa mfano hapa nchini Kenya, hata hizi zilikuwa tu hapa chaguzi ndogo, mambo yalikuwa yanafanyika kwenye mtandao, tunasoma kuelewa.
Eh. Now. Yes. Ehe.
Marekani, mataifa mengi, tuko Kenya, lakini tunafuatilia kwa haraka tu, kwa sababu mtandao unatusaidia kurahisisha mambo.
Yes. Unajua sasa wale ndugu zetu ambao ni wa safari za kutoka hapa Mombasa wanakwenda Kampala kupeleka mizigo kule. Saa hizi unajua wasiwasi umeweza kutanda kwa sababu wewe umekwenda pale unaenda kupelekea mzigo kwa familia yako. Sijui kama itakuwa vipi kwa hizo siku mbili kwa ndugu zetu, kuna Wakenya wengi. Lakini hili huu mtindo kwa mataifa ya Afrika sielewi tunaelekea wapi.
Awali Uganda ilikuwa mwanzoni mwa mwezi huu, nadhani ilikuwa tarehe 5, walitangaza kabisa, wakasema kuna taarifa sijui Uganda tutazima mtandao, hatutazima kabisa.
Yes. Sasa wamezima.
Sasa hili limeibuka, na ujue ni social media, masuala ya mitandao ya kijamii, web browsing, kuingia hapo eti kwamba kwa internet hakuna kitu utapata, huwezi ukastream video, huwezi ukatuma barua pepe, emails, huwezi kabisa, wala messaging application yoyote haitafanya kazi, na vile vile huwezi kuregister ukasajili sim card mpya.
Ehe.
Lakini kuna wengine ambao kidogo wamesazwa. Kwa mfano huduma za afya, angalau kutakuwa na mtandao, masuala ya fedha, wasije wakaanguka kiuchumi, sio?
Eh. Naam. Yes. Eh. Hapo imeruhusiwa.
Yameruhusiwa. Masuala ya utawala kutakuwa na mtandao, na masuala ya usafiri uchukuzi kutakuwa na mtandao, na vile vile aviation control system, masuala ya ndege na mambo kama yale.
Yes. Ehe. Naam. Ehe. Mtandao utakuwa.
Lakini
Sasa ni wapi umezimwa?
nimekutajia, huwezi kabisa kutuma ujumbe sahihi kwa mtu.